Amen. Njia 7 za kuendelea mbele, aidha za kusonga mbele katika mwezi huu wa 8 ambao ni mwezi wa Agosti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Mwalimu Joseph Lwamwe na hii ni huduma ya maarifa na maombi inayokujia kwako kwa njia ya mtandao. Mtu wa Mungu, popote pale unapotusikiliza, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba tunapoachilia mafundisho na maarifa ya neno la Bwana na mafunuo ya kiroho upate kuwa wa kwanza kuyapokea. Njia 7 za kusonga mbele katika mwezi huu wa 8. Njia ya kwanza ni kumweka Mungu wa kwanza kwenye maisha yako. Ni kumweka Mungu namba 1. Ni kumtanguliza Mungu kwanza kwenye maisha yako. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wake wa 33. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu. Mtu wa Mungu, kabla ya ndoa Mungu, kabla ya biashara Mungu, kabla ya elimu Mungu, kabla ya huduma Mungu, kabla ya mahusiano Mungu, kabla ya kazi Mungu, kabla ya mradi Mungu, kabla ya kitu chochote kwenye maisha yako, hakikisha kwamba anayeanza ni Mungu, kwa sababu Mungu asipoanza hawezi akakilinda kitu ambacho yeye sio mwanzilishi. Njia ya pili ya kusonga mbele kwenye mwezi huu wa 8 ni kuomba kwa imani bila uoga na bila wasiwasi wala mashaka. Unaweza ukasoma kitabu cha Marko sura yake ya 11 mstari wake wa 24. Marko 11 mstari wake wa 24 imeandikwa, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Mtu wa Mungu, kama unataka kusonga mbele na kuendelea mbele kwenye mwezi huu wa 8 wa Agosti, hakikisha kwamba unaomba kwa imani bila woga. Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 kwamba hatukupewa roho ya hofu, hatukupewa roho ya woga, bali roho ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Unaposikia uoga, unaposikia hofu ndani yako, jua kwamba shambulizi limeingia. Mtu wa Mungu, omba kwa imani. Njia ya tatu ya kusonga mbele na kuendelea kwenye mwezi huu wa 8 ni kwamba hakikisha kwamba unaweka mipango yako vizuri, unaiweka kwa uwazi tena vizuri, ili kuelekea hiyo mipango nayo maono. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2, Biblia inasema pasipo maono taifa huangamia. Usipokuwa na maono ya kile unachotarajia kukifikia, utaangamia, utapelekwa na mawimbi na upepo, utaenenda katika kila njia inayokuja mbele yako. Kumbuka neno la Bwana linasema kuna njia zinaonekana kwamba ni sawa mbele za mtu, lakini ni njia za mauti, ni njia zinazoua biashara. Mwisho wake biashara ni kufa, mwisho wake ni kuharibika kwa ndoa, mwisho wake ni magonjwa, mwisho wake ni kufeli, mwisho wake ni kukatishwa tamaa. Lakini unapomtanguliza Bwana na kuweka mipango yako na kumtanguliza Roho Mtakatifu, utamuona Mungu. Njia ya nne ni kukataa kila kukatishwa tamaa. Kukataa kila kukatishwa tamaa. Refuse discouragement. Kataa kukatishwa tamaa. Kataa kurudishwa nyuma. Tunaishi katikati ya watu. Watu huzungumza. Kuna mtu mmoja ambaye aliwahi kusema kwamba ukivaa vizuri watu wanasema kwamba unajionyesha.
Ukivaa vibaya tena watu wanasema huyu ni maskini, ni fukara. Ukila tena ukanenepa, wakasema huyu, watu watasema tena huyu mtu anakula sana. Usipokula tena ama unapogonda, watu wanasema tena labda huyu mtu ana ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo huwezi ukakaa katikati ya watu bila kusemwa. Hata Mtume Paulo alisemwa vibaya. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza utaelewa. Paulo alisemwa naye vibaya, alishutumiwa kwa vitu ambavyo hajafanya, kwa vitu ambavyo havifanyi. Mtu wa Mungu, kuna mahali utakatishwa tamaa, kuna mahali utasemwa vibaya, kuna mahali utasingiziwa uongo, kuna mahali utashitakiwa, kuna mahali utawekewa vikwazo, lakini usikate tamaa, lakini usirudishwe nyuma. Kataa kukatishwa tamaa. Kitabu cha Wagalatia sura yake ya 6 mstari wake wa 9, neno la Mungu linasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia mioyo. Usizimie roho, usizimie roho, mtu wa Mungu. Songa mbele, Bwana yuko pamoja na wewe, usirudi nyuma. Najua umekatishwa tamaa miezi iliyopita, umekatishwa tamaa sana, umetapeliwa, umeambiwa vitu vingi, umezulumiwa, lakini usikate tamaa, songa mbele. Biblia inasema mwenye haki huanguka mara 7, lakini bado atainuka tu. Tatizo sio kuanguka, tatizo ni kubaki chini, ni kuendelea kubaki chini unalala. Mtu wa Mungu, inuka. Ninakuombea kutoka madhabahuni. Bwana akuinue, akushike mkono na kukuinua in the name of Jesus. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana kwamba imewapasa ninyi kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kitabu cha Luka sura 18 mstari wa kwanza. Omba bila kukoma. Wakati watu wanaongea sana, wewe omba sana. Alama ya kujumuisha 2778 624 3718. Piga simu, tuma ujumbe, tutakurudia kwa wakati. Unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi na maombezi, wasiliana nasi. Njia ya tano katika mwezi huu, ili usonge mbele, ili usonge mbele, to move forward in this month of August, ni kutembea katika utiifu. Tembea katika utiifu. Biblia inasema kama mkikubali na kutii, takula mema ya nchi. Unahitaji mema, kupata mema ya nchi. Tembea katika utiifu, walk in obedience. Tembea katika utiifu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake wa kwanza na wa pili imeandikwa, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Usikiapo, mtu wa Mungu, utiifu kwenye maisha yako, utiifu wako wa neno la Bwana, utiifu wako kwa Mungu ndiyo mtaji wako.
Be exalted,
Utiifu wako ni mtaji wako. Usipotii hakuna kula mema ya nchi.
deserve our praise.
Mtii Bwana kwa moyo wako wote, mtii Bwana kwa mali zako, mtii Bwana kwa kila kitu. Omba, soma neno, toa sadaka, mche Mungu, tembea katika utakatifu na utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea katika utiifu. Njia ya sita ya kumove forward, ya kusonga mbele, ni kuzungumza maneno chanya. Speak positive word daily. Kuzungumza maneno chanya kila siku kwenye maisha yako. Jinenee maneno mazuri, jinenee maneno chanya. Tamka neno la Bwana kwenye maisha yako. Sitakufa bali nitaishi.
Oh, nimebarikiwa nitokapo niingiapo. Kila silaha itakayofanyika kwa ajili yangu itafanikiwa. Mimi ni kichwa wala si mkia. Oh, magonjwa hayatanipata. Jitamkie, jitamkie maneno positive. Usisubiri utamkiwe. Jitamkie, jitamkie. Biblia inasema mtakula matunda ya ulimi, mtakula matunda ya kinywa chenu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wake wa 21. Mithali sura ya 18 mstari wake wa 21 imeandikwa, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Na wao waupendao, waupendao nini? Uzima, watakula matunda yake. Mtu wa Mungu, jitamkie maneno positive, jitamkie maneno chanya kwenye maisha yako. Jitamkie, jitamkie, jitamkie. Yes, jitamkie. Sitakufa maskini, sitafeli, sitakatishwa tamaa. Jitamkie, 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 jitamkie maneno, jitamkie maneno. Njia ya saba na ya mwisho ili usonge mbele kwenye mwezi wa 8 ni stay diligent until the end. Stay diligent. Stay diligent. Kaa na kuwa mwenye bidii, kuwa mtu mwenye uadilifu, kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu sana. Sio kila mtu wa kuambatana naye, sio kila mtu wa kuambatana naye, sio kila kitu cha wewe kuzungumza, sio kila kitu cha wewe kusikiliza, sio kila kitu ni cha wewe kununua nunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu nilikuwa ninawafundisha usimamizi wa fedha, mtu wa Mungu, na somo hili liko pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Mwezi huu simamia mambo yako vizuri. Jiboreshe kwenye kila kona, kwenye kila eneo. Wewe ni daktari, jiboreshe. Wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mke, wewe ni mme, wewe ni mwanaharakati, wewe sijui ni mchungaji, wewe ni mwalimu, wewe ni mzazi, wewe ni mkulima, wewe ni mvuvi, wewe ni mtu ambaye ni mtangazaji, wewe ni mtu ambaye anadili na mambo ya kompyuta, wewe ni financial advisor, wewe ni mfanyabiashara, unauza mgahawa. Mtu wa Mungu, jiboreshe kwenye kila eneo. Unafanya kazi kwenye kiwanda, sijui kwenye ofisi, jiboreshe, jiboreshe. Sijui wewe ni administrator kwenye ofisi fulani, sijui wewe ni nesi, sijui wewe ni askari, wewe ni polisi. Jiboreshe, jiboreshe kwenye kila eneo, kwenye kila eneo. Mungu akubariki sana. Hakikisha kwamba una subscribe na una share kwa watu wengi sana unaowajua na unaowajali kwamba wao pia wasonge mbele kwenye mwezi huu wa 8. Mungu akubariki sana na tukutane wakati mwingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi na Mungu aliye hai, asante kwa neema na rehema zako. Asante kwa ajili ya mwezi mzuri ambao umeuleta kwetu. Nami ninaomba kibali, e Bwana, kwenye maisha ya mtoto wako huyu kwenye mwezi wa August, in the name of Jesus Christ. Rehema zako zimbebe, neema yako imfunike, kibali chako kiwe juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila vizuizi, kila vipingamizi ninavikataa katika jina la Yesu. Kila roho ya upinzani kwenye lango lake la baraka, kwenye lango lake la mafanikio, kwenye lango lake la kuinuliwa, kwa jina la Yesu ninavunja kila roho ya upinzani, kila hila za shetani ninazikataa kwenye maisha ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, wema fadhili zako zimfuate mwanao huyu, ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wema wako, baraka zako zimiminike kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Kila kilichokuwa kinamzuia, Ukuta mbele yake, kila ukuta kama vile ukuta wa Yeriko ulivyosimama mbele ya wana wa Israeli, huo ukuta uweze kuanguka, ukuta wa kucheleweshwa, ukuta wa kuzuiliwa, ukuta unaoweka Bwana vizuizi kwenye mafanikio yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yatosha yeye kubaki eneo moja, yatosha yeye kuzunguka milima ya Seiri, yatosha kuzunguka milima ya umaskini, yatosha kuzunguka milima ya magonjwa, yatosha kuzunguka milima ya vizuizi, katika jina la Yesu Kristo. Malango yenye kufaa, malango ya kibali, malango ya utele, malango ya utele, malango ya neema, ya maongezeko yawe wazi katika jina la Yesu. Kila malango ya uvamizi na yakae kimya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen, amen and amen.
Ndugu yangu, tangu umetanga mbali, ona sijakutia tena machoni, na baki jiuliza uliko, je, papo shwari ama pamejawa na tafrani? Nimekaa nikawaza, nikaona nikutakie baraka, kusuli lebaya ulilonitendea usijali, nimeachilia.
Neno la Baba lilinisachi mwana likanikuta nimeinama, limenifanya upya, limenibadilisha, nimesahau uliyoyatenda jana, Ili nisamehewe, inabidi nisamehe, na ili nisonge mbele, inabidi nisahau.
Ukanielekeza.
Sio kila mtu uliye naye maishani ameletwa kwa kusudi lako. Wengine huwaelewe tu wakiondoka, wangeziba kusudi lako. Vingine tunaviacha viende, ili moyo ubaki na amani. Kuna wengine tunawaacha waende, maishani tubaki na amani. Sikuchukii.
I wish you good. I wish you good.
I wish you good.
Nakuombea.
I wish you good.
I wish you good.
I wish you
Oh, sikuchukii.
I wish you good.
I wish you good.
I wish you
I wish you, I wish you.
I wish you good.
I wish you good.
I wish you good.
Yeah. Mm. Hello, hello dear my friend, kweli nilikupenda ila Mungu ndo anajua why aliruhusu ukaenda, na ilikuwa ngumu kuelewa kitu gani Mungu ananipangia mie, pia ilikuwa ngumu kuzoea, ila mapenzi ya Mungu acha yatimie. Ni kweli ulinitoa machozi sikatai, ila akaja Mungu kayafuta. Moyoni mwangu nimekuacha uende kwa amani, kumbukumbu za mabaya nafuta, na upendo wa Baba ulinitafuta mwana, ukanikuta nalia sana. Umenibadilisha, umenifanya upya, nimepona maumivu ya jana.
Ili nisamehewe, inabidi nisamehe, na ili nisonge mbele, inabidi nisahau.
Ule moyo ulivunja, Mungu